Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, leo tunapomshukuru Mwenyezi Mungu aliyetuwezesha kufika na kumwomba tukisema asante kwa kutufikisha hapa leo tunapoanza huu mwaka rasmi wa masomo, kwa sala na kwa kujitolea kwake. Tunapomshukuru Mwenyezi Mungu aliyetulinda baada ya kuwa tumepata mapumziko hayo tuliokuwa nayo na tukarudi salama, wale ambao walikuwepo tayari na wanaendelea, wawe ni waziri, wawe ni wahudumu katika nyanja mbalimbali, wawe ni wanafunzi, alafu na wale ambao ndio wamefika hapa kwa mara ya kwanza. Napenda tuyafanye hayo tukiongozwa na mambo matatu. La kwanza iwe ni hilo hilo la kumshukuru. La pili liwe ni la kuomba kuwajibika, na la tatu liwe ni kumwomba. Kumwomba Mungu mwenyewe huyo ambaye leo tunamkimbilia kwamba basi yote yaanzie kwake na yaishie kwake. Kushukuru. Ndugu zangu, si wengi wenye bahati kama mlionayo ninyi au walionayo hao ambao ni waziri. Wengi wangelipenda kuwa kama ninyi wanafunzi, wakaja hapa wakakaa wakaitafuta hiyo elimu kama ilivyoelezwa wazi katika hilo somo la kwanza la Mithali, ambayo ni muhimu, elimu ambayo ni nguvu, elimu ambayo ni maisha, elimu ambayo ni uhai, lakini hawakupata bahati hiyo. Wako wengi tunawafahamu kabisa, na wengine wenye uwezo hata kutuzidi sisi ambao tumesoma. Utasema hapana, sasa wewe unaanza kusema uongo huo. Ndio, wana uwezo huo ambao umo katika hizo nguvu zao, lakini bahati mbaya hawakupata nafasi ya kuendeleza huo uwezo. Wako huko vijijini wamekaa, wako vijueni wengine inawezekana imefikia mahali wakayatenda hata yale mengine ambayo hakubaliki katika jamii, na amewekwa katika vyombo vya usalama ili wawatizame vizuri na ikiwezekana waweze kubadilika. Kumbe ndugu zangu, tunapojikuta tuko katika mazingira kama haya, tuna haki kabisa ya kusema asante kwa Mwenyezi Mungu. Mimi umenipendelea, na si kwa mastahili yangu labda na ni kweli. Sasa kuna wengine tuko hapa ni kwa sababu tu ya huruma ya mtu fulani, upendo wa mtu fulani kakuwezesha na ukaja hapa, bila kuwasahau kwanza hawa ambao wametufanya tuwepo, wazazi wetu waliotuzaa, wakatulea, wakatukuza, wakatusindikiza katika shida na taabu. Lakini akafikia mahali fulani akasema, mimi najinyima sasa, nayatoa yale yote ninayokuwa nayo, au mpaka najiaibisha nikaombe ili mtoto wangu, ili kijana wangu aende akaipate hiyo elimu. Ndugu zangu, tumeshaipata nafasi hii, basi tuyasikie hayo maneno kutoka katika kitabu cha Mithali. Tusipoteze fursa hii, tuitumie vizuri sana, na kweli tujenge, tuwe na nguvu, sio hekima tu, sio tu hayo ambayo yanashuka kutoka kwenye nguvu hizo za huyo Roho tuliyomsikia katika Injili, huyo atakayekuja, Roho ambaye Mungu atamtuma kupita kwangu mimi, yani kupita kwake Bwana wetu Yesu Kristo aliyemwahidi Atakuja kuwafundisha yote na kueleza yote. Huo ukweli atakuja kueleza. Sasa hizo nguvu za elimu tunayoitafuta, ningependa niseme hilo kwamba zisiwe ni nguvu tu, nguvu nguvu. Hapana. Ziwe ni nguvu ambazo kwetu sisi kama waamini ni nguvu zinazotokana na nguvu huyo Roho Mtakatifu. Sasa hapo ndo linakuja hilo la pili la kuwajibika. Tuitafute hilo elimu, tuyatafute haya ambayo anakuja kutupa nguvu, lakini tuyatafute yaliyo ya kweli na yale ambayo kweli, kama ni elimu, kama ni hekima, kama ni busara, ionekane ni hekima, ni busara, ni karama hizo ambazo zimetajwa vile vile katika somo la pili ambalo limetoka katika waraka wa kwanza huwa Mtume Paulo kwa Wakorinto sura ya 12 mstari huwa na kuendelea mpaka 13. Hizo karama zinazokuja kutoka kwa nguvu huyo Roho Mtakatifu. Wale ambao wameshapata sakramenti ya kipaimara walifanya bila shaka kozi hiyo, katekesi, kawasaidia na wakafahamu na wakazifahamu hizo nguvu zinazotokana na huyo Roho Mtakatifu. Ni nguvu ambazo ni za ukweli, ni nguvu ambazo zitatusaidia kuyapata haya ambayo tunahitaji kama kweli tunataka kutenda kadiri ya mpango wa Mungu. Kama ni akili, itakuwa ni akili ya kimungu. Kama ni hekima, itakuwa ni hekima ya kimungu kama inatoka kwa nguvu huyo Roho Mtakatifu. Kama ni ushauri ambao unataka upate wewe kwa elimu unayoipata, uwe ni ushauri kweli wa Roho huyo ambaye anakuongoza utoe ushauri ulio bora. Kama ni nguvu yenyewe, ujasiri, uwe ni ujasiri kweli ambao unaongozwa na nguvu huyo Roho Mtakatifu. Kama ni uchaji, uwe ni uchaji wa kweli, sio wa itikadi kali. Unataka kuwa ni Mkatoliki zaidi hata ya Papa au zaidi ya hata hao mafundisho ambao kanisa hilo hilo ambalo ndimo ulimo nafundisha zaidi ya hapo, basi inakuwa sio hekima, inakuwa sio busara, inakuwa sio uchaji unaotoka kwa nguvu huyo Roho Mtakatifu. Kumbe tuna kazi kwa makini, na ili uweze kupata huyo nguvu Roho Mtakatifu kwa vyote, itabidi sasa ufungue hisia zako zote hizo kutoka kwa hao wanaokusaidia, wanaokuelekeza. Kupitia kwao nguvu huyo Roho Mtakatifu aliyo wa ukweli atakuja na atayatenda yale yaliyo ya kweli. Kupitia kwa hao ndugu zako, majirani, ambao ni viungo mbalimbali hivi ambavyo Paulo anavitaja, lakini vinavyotengeneza huo mwili mmoja. Sasa sisi tukiwa hapa ni mwili mmoja, na kwa kweli leo tunapopenda tumuombe Mwenyezi Mungu atuongoze katika mwaka huu tunaoanza, basi tuombe kuimarisha huo umoja. Ni viungo mbalimbali vingi viko hapa, vina hekima mbalimbali, vina hizo sifa mbalimbali zilizotajwa, karama mbalimbali. Kuna mmoja na karama ya uchekeshaji, uwezo ukauzuia, akipita tu ukimtizama unaanza kucheka. Wapo watu wa namna hiyo, anafurahisha katika jamii na yeye huyo. Kuna mwingine yeye daima yuko tayari kukuuliza wewe una shida yoyote, na karama yake huyo. Kuna mwingine ana akili nyingi, darasani ndio wa kwanza kila mwaka, utafanyaje? Utamuonea au utamuonea wivu? Hapana. Kuna mwingine yeye yuko tayari kuwakaribisha wageni na kuwafadhili. Kuna mwingine ana karama hiyo ya kutafsiri lugha. Kumbe tunazo karama nyingi mbalimbali hizo, lakini sasa kwa vile tunakumbushwa leo kwamba katika roho wote tunakuwa mwili mmoja, kwa maana kwamba tukiwa na kichwa Kristo na sisi tunaomfuata basi ni viungo mbalimbali. Ndugu zangu, leo tumuombe Mwenyezi Mungu tunapoanza huu mwaka mpya wa masomo tukiongozwa na somo hilo, La Paulo, basi tuimarishe huo umoja, tuwe tayari kusaidiana. Kiungo kimoja kikiumia, basi na kingine kiumie. Kiungo kimoja kikifanikiwa, basi hicho kilichofanikiwa kikisaidie kile kiungo kingine. Hapo ndo kweli tutakuwa tuna tafuta hicho tunakitafuta leo hapa, lakini kama waamini tukiwa pamoja tutakuwa tunakitafuta ambacho kitatufaa. Hakinifai mimi tu, bali kinifaa mimi pamoja na hao wengine ambao tunakuwa pamoja. Basi twende kwa la mwisho hilo la kuomba. Tumuombe Mungu Mwenyezi atufanye sisi tuyatambue hayo, kwamba kwa nguvu yetu sisi wenyewe hatuwezi, pamoja na kwamba karama nyingi tunazo tumepewa, lakini kama hazitaongozwa na huyo Roho Mtakatifu, hizo karama zetu, nguvu zetu tunazokuwa nazo hazitafanya kitu. Tumuombe Mungu Mwenyezi tuweze kuwatambua hao au kuyatambua yale maeneo ambayo yatakuja kutusaidia kuweza kuipata hiyo nguvu, hizo karama zinazotokana na huyo Roho Mtakatifu, na hivyo yote tutakayokuja kuyafanya ya ukweli yanatoka kwake huyo Mungu, na yaje kutuongoza, kutujenga zaidi, ili kweli tutakayokuja kuyapata hapa yawe ni kwa faida yetu sisi wanayotafuta, lakini vile vile kwa faida ya wengine ambao tutaenda kuwatumikia. Na Mwenyezi Mungu awe nasi, na tuanze vizuri huu mwaka mpya wa masomo, na tuyaweke yote mikononi mwake, na kwa nguvu ya huyo Roho Mtakatifu aje atuonyeshe ukweli na hayo yote ambayo Bwana wetu Yesu Kristo ameyafundisha. Tumsifu Yesu Kristo.